Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Ya miradi yote ambayo ilitakiwa kuwa imeshaletewa fedha, ilitakiwa kuwa imeshaisha. Maelekezo haya yote yanakwenda kwenye taasisi zote na kwa watu wote wanaosimamia kama watendaji kutekeleza miradi ya serikali. Inapofika tarehe 30 ama 31 mwezi wa 12 iwe imekamilika. Haya yanashuka kwenu ambako miradi itakiwa kuwa imeshaisha na sababu hazipo. TARURA, RUWASA, TANESCO na halmashauri. Ilionekana pia hakuna coordination ya pamoja iliyo kwenye baina ya halmashauri, TARURA, RUWASA na TANESCO. Tunaanza miradi kila mwisho wakati hatuwezi kwenda kwa sababu kuna kitu kimoja kinaendelea pale, ama inakuwa haijakamilika katika ukamilifu ambao ulikusudiwa.
Kwanza nisisitize yale ambayo niliyasema wakati kamati ya fedha, ununuzi na mipango imetembelea baadhi ya miradi ikiwemo ya mfano ya Kafisha na ile miradi ya urejeshaji endelevu wa mazingira. Kwa hiyo niendelee tu kuomba mkurugenzi kwamba kaifanyie kazi, lakini sana kwenye ile miradi ambayo tumepelekea fedha ya ukamilishaji, tusaidiane na taasisi mbalimbali kuhakikisha thamani inaendana na umaliziaji, lakini kama kunawezekana, pamoja na kwamba tulifanya mapitio, naamini kabisa tukienda kusimamia vizuri tutabaki na fedha ambazo zitafanya shughuli nyingine kwenye maeneo hayo. Shaka yangu ni kwamba kama matokeo ya utekelezaji wa ile miradi utakuwa hafifu, inawezekana 2025 tena wasiwe na mpango wa miaka 5 ijayo mpaka 2030. Lakini bila kujali hilo, kama tulivyokubaliana, pamoja na kwamba tuna majukumu mengi, tengeneza ratiba ile ambayo tulikubaliana ya mimi na wewe, twende kwa pamoja tukaipitie baadhi ya miradi ambayo hatujafika na ina kelele kelele sana hii ya urejeshaji kwenye hayo maeneo hizo kata tatu.
Tunaomba zile taasisi zinazokwenda kupanga kwenye maeneo ya kwetu zifuate utaratibu, zilipe kodi. Zinatakiwa zilipe kodi. Hakuna kitu cha kupeana peana kama viazi, hapana. Tufuate utaratibu na ofisi ya rasi isimamie haki na zinazostahiki za Tanganyika zibaki kama haki ya kwao. Haiwezekani mkilala mkiamka mnaambiwa taasisi hii kwa kuwa ni ya serikali mtachukua haya majengo.
Pia sasa kuingiza katika vikao kwa ajili ya kuanza mipango rasmi ya kuyaendeleza maeneo yetu na MOT ambazo tunaweza tukazitumia kujaribu kuziainisha hapo, lakini pia kuna wale NHC ambao tayari tulikuwa wameshaanza kufanya maongezi na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kwa ajili ya kufanya uwekezaji wa aina mbili tofauti tofauti, ikiwemo aidha kuwaachia maeneo kama walivyofanya mjini, lakini aidha kufanya kwa pamoja au kufanya mbadala. Kwa hiyo haya mambo yote sisi tutayachukua na tutakaa chini katika vikao vyetu na kuweka mpango madhubuti wa kuhakikisha kwamba tunafanya uendelezaji lakini na kulinda maeneo ambayo ni mali yetu ya halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Mheshimiwa.
Miradi mbalimbali ambayo inafadhiliwa na halmashauri, na hasa ni pale wakuu wa idara wanapokuwa wanapeleka fedha kwenye miradi ya utekelezaji. Sasa hii miradi ile inakuwa haina impact pale kwenye utekelezaji kwa kutokuwa na ufuatiliaji wa karibu sana na ile miradi na usimamiaji wa karibu. Kumbe kwa kipindi hiki, baada ya kuwa tunafanya mapitio ya miradi yetu tunayokuwa tumeipeleka kama halmashauri, tunakuta haina ufanisi mzuri. Kumbe tulikuwa tunasisitiza kwa sasa tubadilike ili miradi ile tuiweze kuisimamia kwa ukamilifu na pia iweze kukamilika kwa wakati na ilete faida kwa wananchi wenyewe tunayetegemea kuitumia ile miradi.
Hii ni Bugoma TV. Habari.